Kwa hivyo napenda kwanza kuchukua nafasi hii, ndugu waandishi wa habari na wananchi wanaotusikiliza popote pale, kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika katika siku hii ya leo tukiwa katika hali ya uzima na afya njema. Pia naendelea kushukuru serikali yangu ya Mapinduzi Zanzibar na wananchi wote kwa kuungana na Waafrika wenzao katika kuadhimisha siku ya rushwa Afrika kila ifikapo tarehe 11 Julai ya kila mwaka. Tarehe ya leo ni siku maalum iliyowekwa na Umoja wa Afrika kwa ajili ya kuadhimisha na kutathmini jitihada za mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika kufuatia maazimio ya mkutano wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika Addis Ababa, Ethiopia, Januari 22 hadi 29 mwaka 2018. Ndugu wananchi, siku kama ya leo tarehe 11 Julai 2003, Umoja wa Afrika ulipitisha mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa kupitia mkutano wake uliofanyika mjini Maputo nchini Msumbiji. Mkataba huu umekuwa ni chachu ya kuziunganisha nchi za Afrika katika vita dhidi ya rushwa, ambapo utekelezaji wake ulianza rasmi tarehe 5 Agosti 2006 baada ya kuridhiwa na nchi 30, lakini kwa sasa mkataba huu unahusisha jumla ya nchi wanachama 42. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, maadhimisho ya mwaka huu ya 2020 yanaenda sambamba na kauli mbiu ya kikanda ya Afrika isemayo uimarishaji wa mfumo wa mahakama katika mapambano dhidi ya rushwa. Uimarishaji wa mfumo wa mahakama katika mapambano dhidi ya rushwa, ambapo katika lugha ya Kiingereza unasomeka Fighting Corruption Through Effective and Efficient Judiciary System. Sura ya 6 ya Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 inasisitiza uhuru wa mahakama, na mwaka 2017 serikali ya Zanzibar imepitisha sheria mpya ya mahakama ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya mihimili ya mahakama. Oktoba 2020, Tanzania inaingia katika uchaguzi mkuu kwa mujibu wa sheria ya katiba ya nchi. Kwa kuzingatia umuhimu wa tukio hilo, serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaadhimisha siku ya rushwa Afrika ikiongozwa na kauli mbiu isemayo serikali imejipanga kudhibiti vitendo vya rushwa vitakavyojitokeza katika uchaguzi na haivitomvumilia yoyote atakayejihusisha na uhalifu huo. Ibara ya 5 ya Katiba Zanzibar mwaka 84 imebainisha wazi kuwa Zanzibar inafuata mfumo wa vyama vingi. Sambamba na hayo, ibara ya 10b inasisitiza uondoshaji wa vitendo vya rushwa na utumiaji mbaya wa cheo dhidi ya umma kwa wale wote walioko madarakani. Hivyo basi, tunapaswa kushiriki katika uchaguzi huku tukizingatia matakwa haya ya kikatiba. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, kwa upande wa watumishi wa umma ambao wanaodhamiria kugombea nafasi za uongozi kupitia uchaguzi mkuu watalazimika kufuata masharti na miongozo iliyotolewa kupitia sheria ya utumishi wa umma. Kushiriki katika siasa. Katika sheria ya utumishi wa umma kuna kifungu nambari 3 ya mwaka 2003, hususan kifungu cha 11 ambacho kinakataza matumizi ya mali ya umma katika shughuli za kisiasa. Vyombo vyetu vipo macho katika kusimamia sheria ya uchaguzi nambari 4 ya mwaka 2018, huku tukizingatia kifungu 130 cha rushwa na hujumu uchumi cha Zanzibar vinaeleza kwamba rushwa katika uchaguzi ni kosa la jinai.